Kwingineko, furaha ilitanda katika kijiji kimoja eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, baada ya mfadhili kujitokeza kumsomesha mvulana aliyekosa karo ya kujiunga na shule ya sekondari. Mvulana huyo John Mwaniki alikuwa ameanza kufanya vibarua pale masaibu yake yalipoangaziwa kwenye kipindi cha Dau la Elimu katika runinga ya KTN News.
John Mwaniki yumo mbioni kwenye kibarua cha kupalilia kuwasaidia wazazi wake kupata riziki ya siku. Japokuwa wanafunzi wenzake wanaripoti shuleni kwa masomo ya sekondari, yeye hana mbele wala nyuma.
Ni taarifa ya kuvunja moyo iliyoangaziwa katika kipindi cha Dau la Elimu hapa KTN News. Taarifa mvulana aliyezoa alama za kuridhisha katika mtihani wa KCPE, lakini akakosa namna ya kujiunga na shule ya sekondari alikopata mwaliko, shule ya kitaifa ya Baringo.
Nasikia vibaya sana kwa sababu mi nakaa tu huku nyumbani na iko njaa sasa, inabidi tu niende shambani ili niweze kusaidia wazazi wangu kwa kazi ili niweze kupata chakula cha jioni.
Lakini leo mambo yakabadilika. Asubuhi nyumbani kwao huko Kiserian, mgeni akawasili, msamaria mwema aliyeguswa na masaibu ya kijana huyu. Kariuki Githinji kupitia runinga KTN News alimsaka na kumpata kijana John Mwaniki aliyekuwa nyumbani kwao akiwa na babake Walter Kanyotu na mamake Nduta Kanyotu. Wote walijawa na bashasha kupitia msamaria mwema aliyefika kumkwamua kijana ili ajiunge na elimu ya sekondari kama wenzake. Kijiji kikawa na msisimko kutokana na ugeni huu wa ghafla.
Sasa katika ile mjadala alikuwa anazungumza kuhusu masomo, mambo kadhaa. Sasa hiyo clip ndio ikatokea, na sikuiona kwa muda mrefu. Niliona tu mzee akiongea, alafu kijana akasema anataka kuwa wakili, na nikaona marks zake, alafu hiyo story ikaishia hapo. So mi mwenyewe nilijipeleka I&M kwa KTN ofisi, nikauza kama kuna vile naweza pata hiyo habari.
Nimefurahi kwa maana Mungu amejitokeza na amenisaidia nikapata mfadhili. Sasa niko na hopes za kutimiza ndoto zangu.
Furaha ilionekana kwa wazazi waliokuwa wamefika mwisho wa mawazo.
Ni kwa maana si kawaida, tumeenda tumeenda mpaka mwisho, tukafika mwisho wetu, na kusema ukweli, mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu.
Atasimamia mtoto huyo katika masomo yake. Kwa hiyo wangu nahisi vizuri, hata siwezi kueleza, ni kwa maana kweli kuna Mungu mbinguni.
Githinji ametoa wito kwa Wakenya walio na uwezo kujitokeza ili kuwasaidia watoto werevu kufanikisha ndoto zao, kwani wengi katika jamii masikini hukosa kupata elimu ya sekondari kwa kukosa karo. Agnes Penda, KTN Leo.